Asante, mimi kwa majina naitwa Mwanandani Mtonyi, ni meneja huduma kwa wateja Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi. Katika wiki hii ya huduma kwa wateja, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi tumeungana na watoa huduma wengine duniani kuadhimisha wiki hii ya huduma kwa wateja ambayo kila mwaka inafanyika ndani ya mwezi wa 10, ambayo inakuwa ni wiki ya kwanza iliyokamilika ya mwezi wa 10. Kwa mwaka huu imekuwa ni tarehe 6 mpaka tarehe 10 Oktoba. Kauli mbiu ya mwaka huu kama ambavyo mmeshaisikia sehemu nyingine, kwa Kiingereza wameiita Mission Possible, tumeitafsiri kama dhamira inawezekana, kwa maana ya kwamba tunaweza kuweka mipango yetu ikawezekana katika kuwapa wateja wetu wa Moshi huduma bora na endelevu. Ndani ya wiki hii mamlaka imefanya vitu vingi katika kuonyesha kwamba tunawathamini wateja wetu na wananchi kwa ujumla kwa namna ambavyo tumeweza kuwahudumia. Mamlaka ilitoa nafasi kama nafuu ya mteja wetu ndani ya wiki hii yule aliyesitishiwa huduma kuweza kurejesha maji nyumbani kwake bila kulipa gharama za kurejesha huduma. Kama tunavyojua kisheria, mteja akishapata changamoto ya kusitishiwa huduma anapaswa kulipa na gharama ya kurejesha. Zaidi ya kulipa deni lake, anapaswa kulipa na gharama ya kurejesha ambayo ni gharama iliyoidhinishwa na EWURA ni shilingi 15,000. Lakini kwa wiki hii mamlaka ilitoa nafuu hiyo kwa mteja akisha aliyesitishiwa huduma akiweza kulipa deni lake lote kwa 100% anarejeshwa huduma bila kulipa gharama ya kurejesha huduma ambayo ni 15,000. Kwa hiyo tumeonyesha wateja wetu namna hiyo kwamba tunawathamini kwa kuwekea nafuu hiyo ili waweze kurejesha huduma kwa kuamini kwamba maji ni huduma muhimu. Na pia napenda kuchukua nafasi hii kutoa elimu ya matumizi ya kufikisha mamlaka au wanatamani kuuliza ili apate majibu ya chochote ambacho anatamani kukijua kutoka mamlaka, labda jinsi ya kuomba huduma au kama amesitishiwa huduma labda atarudishaje, atafanyaje ili aweze kuyarudisha, au labda anataka labda kubadilisha umiliki wa nyumba fulani ambao labda amenunua, atafanyaje ili aweze labda kubadilisha jina. Kwa hiyo ni sehemu rahisi ambayo tunapenda kuwaelewesha wateja wetu kuitumia ni kutumia call center ambayo mamlaka ina call center ambayo kwa sasa inatumia namba zifuatazo. Namba ambayo tumekuwa nayo muda mrefu ni 0800 11 00 74, na sasa hivi kuanzia mwezi huu wa 10 mamlaka tulifanya juhudi ya kuongeza namba mpya ya kuwapa wateja wetu huduma kwa kutambua kwamba tulivyokuwa na namba moja kuna wakati kunakuwa kuna changamoto ya mtandao, kwa mteja anaweza akapiga akatutafuta akatukosa, lakini kwa kuwathamini wateja wetu tumeweza kuongeza namba nyingine ambayo ni ya mtandao wa Vodacom. Namba ya kwanza ilikuwa ni inatumia mtandao wa Mixx by Yas, lakini sasa tuna namba nyingine ya Vodacom ambayo mteja wetu anaweza akaitumia na akatupata vizuri pale ambapo atakutana na changamoto ya kimtandao ya namba nyingine. Tumeweza kupata namba 0800 750 386. Naomba nirudie 0800 750 386 ambayo ni namba ya Vodacom. Kwa hiyo kwa kuanzia mwezi huu mteja wetu anaweza kutupata kwa namba hiyo pia, ikiwa atapiga ile namba nyingine ambayo anaijua siku zote ametukosa au amekutana na changamoto ya mtandao.
Asante. Uwepo wa teknolojia ni kurahisisha kwamba hata mimi siwezi kuja MUWSA tena na maliza kwa niko nyumbani. Kuwepo kwa call center hii kumepunguza vipi watu kuja physically kupata huduma hapa? Ukitupe picha halisi ilivyo. Je, watu wamerelay kwenye kutatua changamoto kupitia call center ama bado kuna watu ambao wanakuja physically?
Kuwepo kwa teknolojia imeturahisishia sana kama mamlaka kutoa huduma kwa wateja, na pia imewarahisishia sana wateja kuto kutembea mwendo mrefu na kuokoa gharama pia, sababu kama tunavyojua mwananchi kutoka sehemu moja mpaka kufika mamlaka inamchukua gharama pia nauli, hata kama anatumia usafiri wake wa binafsi atakuwa na mafuta kwenye gari. Kwa hiyo imetusaidia sana. Mwanzoni wakati ambao bado hatukuwa na call center, walikuwa watu wanaofika mamlaka ilikuwa ni kiwango kikubwa sana kwa siku, ambayo tulikuwa tunapokea average ya watu 300 mpaka 350 kwa siku wanaingia mamlaka kwa ajili ya kuja kulipa bili, kuuliza maswali, kuleta changamoto na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi namba imefungua sana. Tuliwahi kujaribu kuangalia kwa sasa hivi wateja wanaoweza kuingia mamlaka tena kwenye kile kipindi ambacho bili zimetoka, ambacho tunaamini kwamba ni kipindi ambacho wateja wengi wanaingia mamlaka, tunaweza tukapokea wateja 100 mpaka 80 kwa siku ambao tu wanaingia mamlaka labda kuja kuuliza au kuleta changamoto yoyote. Kwa hiyo kwa namna hiyo tumeona kwamba call center imetusaidia sana, na tunaendelea kutoa elimu zaidi na zaidi kuwasihi wateja wetu, namba zetu zinapatikana pale ambapo wamekuwa na changamoto wanaweza akatupigia Tukampata na tukamhudumia vizuri kama ambavyo angefika hapa.
Na tofauti na call center, kuna namna ambavyo mna mpango sasa wa kuwasiliana nao moja kwa moja? Tunajua sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa sana kwa njia hiyo.
Ni kweli tofauti na call center tuna platform nyingine, tuna maeneo mengine ambayo tunatumia pia kuwasiliana na wateja, kuwapa taarifa, hata wao pia kufikisha changamoto. Tunalo grupu kundi sogozi, grupu la WhatsApp la wadau ambalo tumeunga wadau wengi kwa kiwango kikubwa sana, wananchi wa mji wa Moshi ambao tunawasiliana nao kule. Mwananchi anaweza akatufikishia changamoto yake au hata akatuomba bili yake endapo labda hajaipata, au labda hata akatuuliza kwamba nataka kufanya maunganisho, nitafanyaje ili niweze kupata maunganisho mapya. Kwa hiyo tunatumia hilo kundi pia kuwasiliana nao, kuweza kuwapa taarifa na wao kutupa mrejesho wa huduma yetu wanavyoipata. Pia tuna mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, tunayo website ya mamlaka ambapo kote tunazitumia kutoa taarifa kwa wateja wetu na wao kutupa mrejesho wa namna gani wanapata huduma yetu na kutufikishia maombi yao pale ambapo wanakuwa wanahitaji chochote kutoka mamlaka.
Asante Injinia, tuko kwenye wiki ya huduma kwa mteja ambayo inaanza tarehe 6 mpaka tarehe 10. Lakini sasa wito wako au rai yako sasa kwa wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro, hususan ambayo kwa yale maeneo ambayo yana huduma na MUWSA, kuchangamkia sasa fursa hii kwa ajili ya wale ambao bado wamekatwa maji waweze kutumia nafasi kwa ajili ya kulipa kwa ajili ya kuepuka zile faini, yani kutumia nafasi hii.
Bili bila kufaini.
Asante ndugu mwandishi, nitumie nafasi hii kama mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja kuwakaribisha wateja wetu wote, kuwasihi wale ambao tayari wamekumbana na changamoto ya kusitishiwa huduma, kwanza waamini kwamba kuwasitishia huduma sio kwamba tumependa wala sio kwamba tunataka kuwakomoa, ilikuwa ni namna tu ya taratibu kuweza kuwakumbusha kulipa, kufanya wajibu wao wa kulipa ankara zao za maji. Lakini kama mteja ameshakumbwa na changamoto hiyo, basi aitumie wiki hii. Tunamkaribisha sana kupiga simu call center au kufika mamlaka kama anaweza, aje tumpe maelekezo pale. Akiweza kulipa deni lake lote kwa 100%, tunamrejeshea huduma bila kulipa gharama za marejesho ambayo ni shilingi 15,000. Lakini hata kwa yule ambaye anahisi kwamba ana deni kubwa zaidi kwamba hataweza kulilipa lote kwa mara moja, basi afike mamlaka au apige simu, tunampa utaratibu, anaweza kupewa nafasi ya kufanya malipo ya deni lake kwa awamu kidogo kidogo kama ambavyo anaweza na kwa kuzingatia taratibu, na akaweza kurejeshwa huduma ya maji nyumbani kwake.
Asante.
Katika kitengo chetu cha uchakataji wa ankara na udhibiti wa madeni ni usomaji wa mita na uandaji wa ankara, lakini pia na ulipaji wa ankara za maji. Ndugu waandishi wa habari, Mamlaka ya Maji Moshi ni taasisi ya serikali inaendeshwa kwa mujibu wa sheria kwenye utoaji wa huduma ya maji safi na uondoaji wa maji taka kwa wakazi wa manispaa ya Moshi na pembezoni mwa kata ambazo tunahudumia, kata 12, na tuna takribani kanda 15 zenye mitaa takribani 180. Na kazi yetu kubwa hapo ni usomaji wa zile mita ambazo zimefungwa, ambapo tunazisoma kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 29, lakini pia tunakwenda kuandaa ankara mwishoni mwa mwezi ambao ni kila tarehe 30 au 31. Lakini katika usomaji wa mita watumishi wetu pale wanapokwenda kusoma mita wanasoma kwa kutumia simu ambayo ina application ambayo inaweza kuingiza zile taarifa za usomaji mita wa kila mteja na kuzituma katika mifumo yetu ya serikali. Taarifa zile zinapotumwa au zinaposomwa zinakwenda kumfikia mteja hapo hapo, na dhamira kubwa pale ni mteja kutaarifiwa kwamba mita yake imesomwa tarehe fulani na anakwenda kufanya uhakiki. Uhakiki ule unafanywa na mteja, na hii inatusaidia kwamba mteja pale anajua kwamba ankara inapokwenda kuandaliwa ina matumizi yake ya kiasi gani. Kwa hiyo tunampa muda wa yeye kufanya mawasiliano na taasisi kupitia namba yetu ya huduma kwa mteja 08 00 11 00 74. Lakini katika eneo la pili, mteja akishaandaliwa ankara yake, basi anakwenda, tunampa muda sasa kuanza kulipa. Kwa hiyo tunatarajia mteja kulipa ankara yake ndani ya siku 7, lakini pia anapewa muda wa kulipa ndani ya siku 30. Ndugu waandishi wa habari na watangazaji, dhamira iliyopo Katika wiki hii ya huduma kwa mteja wamesema ni kauli mbiu yetu, au kauli mbiu ya wiki ya huduma kwa mteja wanasema mission possible, au dhamira inayokubalika au inayowezekana. Kwa hiyo tuwasisitize wananchi tulipe ankara zetu za maji kwa wakati, na maji ni uhai. Asante.
Asante.